Yenu. Mimi kama kijana mzalendo nataka niwape hongera, niwape heko umoja wa chama cha bodaboda Tanzania, umoja wa vyama vya bodaboda hususan mkoa wa Dar es Salaam. Wameonyesha uzalendo, kupevuka kwa hakika, wameonyesha hekima chama cha bodaboda kuliko chama cha Chadema. Wamekuwa ni wenye hekima kuliko chama cha Chadema. Mwenyekiti wa bodaboda amekuwa ni mwenye akili kuliko chama cha Chadema. Watanzania nadhani nyinyi ni mashahidi. Kwa muda mmesikia matukio ya bodaboda wakitekwa, bodaboda wakinyang'anywa vyombo vyao, wakiuawa kikatili. Ni nani zaidi ya serikali hii ya Chama cha Mapinduzi? Ni nani zaidi ya jeshi la polisi aliyesimama na bodaboda mpaka leo? Kama sio kwa asilimia 90 basi kuisha kabisa. Hatusikii vijana wa bodaboda wakitekwa, lakini hatukuwaona wakiandamana, hatukuwaona wakitaka kufanya uvunjifu wa amani. Walikaa chini na jeshi la polisi, walikaa chini na serikali yao, na mpaka leo serikali imeshughulikia hili jambo. Leo nimefurahi sana bodaboda kujitambua na kusema mambo ya maandamano yanawahusu wao, watafanya kazi zao, watafanya shughuli zao. Of course, jambo la kutekwa si zuri, jambo la mwanadamu kumuondolea uhai wake si jambo jema, lakini ni vyema Watanzania tujue tumetengeneza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ni lazima tuviamini, ni lazima tuviheshimu, ni lazima tuviamini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.